Life in America, life in diaspora, Kenyans in America, Kenyans where? What up? Sasa is the cost of living expensive where I am right now? Sasa sahi tuko Alaska na unajua Alaska iko the 49th state, iko juu kiasi, iko quite a distance from the lower 48 states. Sasa the nearest state yenye iko mahali tuko ni Washington State. From Washington to Alaska is around 4 hours flight, 3 hours 40 minutes flights. Sasa kutoka Washington kukaa huku Alaska ni far. Na kukuja huku hiyo ina make the cost of living ikuwe a bit expensive because supplies mingi zinatoka hizo state za huko chini. Ile kitu inatoka Alaska sana ni fishing, fish like huku fish inaweza kuwa cheaper cause huku ndio production inafanywa ile mingi sana. Okay? But kuishi huku kuna vitu fulani yenye inafanya kuishi Alaska maisha ikuwe expensive. So huku Alaska maisha sio cheap as such. Kuna vile unaweza iunda ikuwe cheap na kuna bado vile unaweza kaa ikukalie expensive. Okay? Ni aje mtu wangu, welcome to this channel. Naitwa Lucky Boy. Kama ni mara yako ya kwanza kuwatch hizi video zangu, welcome to the channel. Wacha nikueleze ile maisha tunaishi hapa Alaska na kama the cost of living iko high ama iko chini na zile strategies tunaweza tumia. If it's your first time, show me some love. Nipigie like hapo, nifinyie hiyo subscription button, nifinyie hiyo subscription button manzi, and thanks for your support. Sasa ile technique watu huwa wanafanya hapa, kuna kitu huwa wanafanya inaitwa bulk ordering. Unapata any Kenyan ama most of the diaspora guys wenye wanaishi hapa including wazungu wanapiga budget ya mwaka mzima, wanapiga budget ya mwaka mzima. Unaona? Because usipopiga budget ya mwaka mzima, saa ingine utakuwa unaenda kwa duka kila siku ama supermarket kila siku ama hiyo wanaita store. Huku supermarket zinaitwa store. So kama utakuwa unaenda stores kila wakati, kuna vile cost of living itakuwa juu kiasi. Sababu gani? Alaska iko sparsely populated, yani watu wanaishi mbali mbali na wengine, watu wanaishi in small communities in rural areas, okay? So major towns ziko okay, major towns kama Fairbanks ama Anchorage ama the other towns Juneau ziko na watu, lakini apart from that wazungu wengi huwa wana prefer kuishi huko ndani interior, na huko interior hakuna njia. The only way kuingia huko interior ni kuchukua those small planes, unaona? So hivyo ndivyo accessibility imekatwa. Now what makes the cost ya kuishi hapa ikuwe a bit expensive ni because zile stores ziko huko mashinani kuingia huko, remember, zinatoa vitu kwa major towns. Zikitoa vitu kwa major towns zinaweka kwa planes, zinapeleka huko mashinani. Vitu zikifika mashinani, you don't expect that watauza the same price na vile zinauzwa huko towns ama cities zenye like ziko na population kubwa. So utapata kama kitu yenye inauzwa $1 huko Walmart za hizi major towns, ikifika huko interior itauzwa kama $6, sababu the wenye wanaown hizo stores lazima waongeze profit on top, lazima waongeze the cost of transport on top na cost of paying employees and all the taxes and everything. So hapa inabidi sasa vile ile technique wazungu huwa tunafanya na ile sasa tumejua tumekam kufanya hata sisi tunafanya appropriate planning. Tunakaa chini tunapiga budget kama ya miezi 3, miezi 3 ahead, nini tunahitaji between now and the next 3 months. So tunaandika mchele ni kilo ngapi tunataka, unga ni kilo ngapi, mafuta ni kilo ngapi tunataka, spices, ni vitu gani canned food zenye tunataka, nyama ngapi za beef tunataka, ni fish ngapi, ni chicken ngapi, hizo ma whatever zote, chumvi nini nini. So tunapiga order moja yenye inaweza ikishipiwa ina inaweza tusustain miezi 3. Hizo vitu zikikuja tunaziweka kwa freezer. Zile vitu zinapaswa kuwa refrigerated tunaziweka kwa freezers. Zile vitu zinapaswa kukaa like zikiwa dried foods kama ma cereals na nini zinakaa hivyo. Otherwise kwenda store kila siku, hiyo sala unalipwa itakubomoa mtu wangu, like utakuwa tu utafanyia super no ama hiyo store mshahara. So zile vitu tunanunua kwa hizi stores ziko huku ni zile vitu once in a while unapitia store ama once in a day unapitia unachukua kitu moja, lakini si kununua vitu in bulk. Lazima bado tusupport hizi stores zenye ziko hapa, cause bila hizi stores kutusupport hapa pia wao watafunga biashara. Like hapa kuna vile wazungu wao wanasaidiana, huwezi order vitu zote, like hii town tuko, hatuwezi sisi wote order vitu zote huko kutoka hizo big towns, na hizi stores ziko hapa zikose customers bado, na tutaki zifungwe cause kuna vile pia kuna mutual relationship bado, kuna vitu labda hatutapata huko on time, ama tukijaribu kuorder online zimeisha, na unapata ziko kwa hii store iko hapa. So kuna vile bado lazima tununulie the local stores zenye ziko hapa, ndio bado tuwa support cause pia wao wanatusaidia na vitu zingine zenye hatuwezi pata huko online, cause pia wao wako biashara na wanajua madeals ni nini. So hapa unapata tunafanyanga like bulk ordering. For example, tunaingia Amazon, tuna subscribe kwa hiyo inaitwa Amazon Prime. So shipping inakukata like $14 a month. Kutoka hapo anything else yenye uta order after ume subscribe to that Amazon Prime ya $14 a month itakuanga free. Okay? So hata ukinunua vitu chache zitakuwa shipped hapa. Ile challenge yenye tunapata juu ya place yenye tuko, kitu haiwezi like huwezi order kitu leo ikuje kesho, lazima uingoje kama wiki moja cause ya hiyo kuorganize hiyo logistics ya kutoka mainland kuingia huko communities huko ndani ndani, cause Alaska iko kama Kenya kama mara tatu na villages ziko sparsely populated, like utapata landscape ni kubwa sana na villages ziko scattered, lakini everywhere is accessible. Kila village iko na airstrip, iko na ka airport kako well done, kako tarmacked nini nini, zingine si tarmacked but very accessible. So kuna hizo bush places zenye they make it very possible kwa access Alaska. So hapa tunapiga bulk ordering and pia kupiga bulk ordering si ati ni cheap, bado ni expensive, but the initial cost inaweza kuwa expensive, but now going forward utakuwa tu unapata unanunua tu kimchuzi mchuzi, kitu kama mchuzi ya kukula hivyo hivyo. So another way wazungu hufanya ndio wakati the cost of expenditures hapa, during hunting season wana hunt enough hizo zinaitwa moose. Moose huku ni kitu inakaa kama ng'ombe ama wildebeest. So huwa the communities wenye wako interior they are licensed ku hunt moose. So wanaweza hunt moose moja per family ama two moose per family. Zile familia sijabahatika wanagawiwa hiyo nyama like na elders pia wanasapotiwa. So ukihunt hiyo moose una skin, una thaw hiyo meat, unaiprepare, unaikatakata, unaifreeze. Ukienda kwa American Homes hapa utapata wako na zile mafreezers kubwa kubwa. Unaona kama hizo unaendanga kwa butchery unaona zimewekwa nyama hizo mafreezers za kufungua si fridge, hizo mafreezers utapata kuna msee ako na freezers kama mbili ni za samaki peke yake, salmon fish, na ni kubwa. Ako na freezers zingine mbili za hiyo moose meat peke, hiyo ni beef. Hiyo beef mtu wangu ikiwa iko refrigerated hapa wanatengeneza vizuri kabisa. So wana skin, wana slice nyama vizuri, wana chop za kugrind, wana grind hiyo process yote wana seal kwa mapipa na hizo nyama zinaweza kuwa stored for 18 months. So huku watu wa Alaska huku wanaweza kaa na mafriza zao na wako na fish na wako na nyama for 18 months. That means by the time the next season ya hunting ifike, cause wanga imefunguliwa kama miezi 3 during summer, hiyo ndio time watu wana hunt hapo, they can hunt enough beef ama moose ya kujilisha for the next like one year. So unaona, so pia hii ni njia ingine ya ku minimize The cost of living in Alaska. So kama unataka kukuja Alaska, sijui kama this year sisi tunaweza apply hiyo permit bado, turuhusiwe kwenda huko kichakani kuhunt, tunaweza enda hunt, but pia lazima we need also to buy a rifle, lazima tununue hiyo kibunduki na tujitrain kushoot mtu wangu. Like we can't wait for that thing, like tunangoja hiyo hunting season ifike twende. Tuliambiwa kuna marafiki walitu invite wakatuambia hunting season ikikaribia watatu invite twende tukawinde na wao. Na unajua unaenda camping huko kama a whole week, umecamp huko unajaribu mnashinda kutembea mkitafuta ni wapi hizo moose iko, mpige risasi mtu wangu. So anyway, so kama ni hivyo itabidi tumenunua rifle yetu hunting season, tumenunua hizo magear, tumenunua matents. Ni adventure mtu wangu, kwenda huko bado ni adventure, na kama umefika huku lazima ulearn ways za kusurvive huku. Na the third way, during summer salmon fish huwa zinarudi huku side za Alaska, so kuna a lot of fish, kuna a lot of na nakwambia salmon fish inaweza kuwa like the size of my entire arm, kubwa. Tulipewa vile tulifika huku, tulipewa salmon fish kama tano. Mungu wangu, mpaka sahii bado ziko kwa mafreezers. Ukikata tu kapiece maikune kapiece kandogo tu munakula familia ya watu wanne mpaka mnashiba. So bado na imagine mtu ako na freezers kama nne za salmon fish. Hizo fish hata huwa wanatugawia. Ukienda kwa nyumba ya mzungu sahii umwambie unasikia kukula salmon, na anafungua tu freezer na kwambia toa zile zenye unataka, cause wako na fish zenye zinaweza hata last a whole 18 months, my friend. So fishing pia, during the fishing season wana fish enough salmon na wana stock kwa mafreezers. Unaona, hiyo ni kitu yenye inawasaidia. During winter season kuna activities pia huwa wanafanya kusupplement the food zenye wako nazo. So kuna kitu inaitwa ice fishing. Ice fishing ni kwenda kwa frozen river, una drill ka hole hivyo. Kuna video nimefanya ice fishing, utaiona ukiscroll. Wana drill kishimo, wanaweka hooks huko ndani. Unajua wakati river iko frozen bado ina flow huko chini, lakini hapa juu kuna frozen ice ya feet kama 6 ama 5, 6 feet na iwezi break. So huko kuna sport huko juu zinaendelea, watu wanafanya kuna games za sport on the frozen rivers. Season ikifika nitawafanyia video ingine niwapostie. So kuna watu wako very good in fishing, in ice fishing, so wanakaa wakisupplement hizo vitu like wana fish crabs, wana fish zenyewe na kadhalika wa kadhalika. So kuna wale sasa pia wanafanya online shopping ya Amazon, kuna Costco, kuna Fred Meyers huko Alaska, like kuna options mingi sana za kushop vitu in bulk. Na pia kuna hii strategy ingine wazungu huwa wanafanya. Ikifika ni time ya summer, wana flying out, wanatoka huko kwa rural communities wanaenda like what we call capital centers kama Fairbanks, Anchorage, Juneau and etc. Wakienda huko, so wamepiga shopping ya whole year. Mzungu anajua ni liters ngapi ya mafuta anahitaji ya whole year, mchele ya whole year, unga ya whole year, canned food ya whole year, supplies kama za toiletries za whole year, kila kitu unaweza fikiria ya nyumba, like any kind of foodstuffs. Naona so akienda huko, akifly out huko, anaenda na budget kama kitu kama like 3000 USD up to around 5000 USD, US dollars. Hiyo ni kama kutoka like 400,000 ya Kenya kwenda 600,000 ya Kenya. Anafanya shopping ya mwaka mzima, anafanya shopping ya mwaka mzima, inawekwa kwa container. Huwa wananunua containers zao. Okay, inaweza kuwa si kama container, kitu imejengwa na mbao, like inaweza vitu zinaweza wekwa huko ndani, wanaweka kwa container yao. Hiyo kuna mto inaitwa River Yukon, na bado during summer wakati maji ina flow huwa boat na ships huwa zinatoka capital center zikikuja zikiconnect na villages na watu communities wakichukua huko. So hiyo mzigo yote inawekwa kwa hiyo ship ama hiyo boat, Inasafirishwa. So mahali hiyo community wazungu wanaishi, cause most of the communities zinaishi within the river line, cause hiyo river bado is also a source of livelihood. Hapo bado ndio wanatoa fish na ndio means of transport during summer and etc. So container yote inacome, inaoffloadiwa, wanaita batching system, inaoffloadiwa. Mzungu anakujia hapo, anapeleka kwa nyumba, ana freeze zile vitu anapaswa kufreeze, ana dry zile vitu anapaswa kudry. So for the next one year hautapata mzungu ati ako kwa store ama supermarket anabuy vitu. And that is one way of sustaining, ya kujisustain huku, cause unajua tuko cut off from the normal city life. Okay, hatuko city sana, tuko mashinani. Na mimi sahii nikitaka kwenda city lazima niende ka airport hapa, hii airstrip yenye iko karibu na hapa tu city yenye tunaishi sahii, nipande ka plane niende kwa masho sasa, kitu kama hiyo. So kuna hiyo kuplan wazungu wametufunza kuplan like needs zako 3 months, 6 months, na maybe from next year now tutakuwa like tumeiva kufanya calculations zetu, how much of stocks ya chakula tunahitaji kwa 6 months and even for a whole year. Like tunaweza enda tao hiyo the commercials tununue stock ya whole year ikuwe shipped na ikuje huko. So unaelewa? So kuna Amazon unaweza nunua kitu anytime, cause as long as uko member wa Amazon Prime unaweza like order anything at any time. Ni vile itafika immediate. So planning is important cause unajua you are not like in a commercial setting, uko in the rural setup. So na the only way hizi vitu zinakuja from Amazon, it is through the planes, bush planes zenye zinakuja mahali tuko sasa. So huku ukikuja huku Alaska, tutakufunza jinsi ya kufanya online shopping, tutakufunza jinsi ya kufanya appropriate planning, tutakufunza jinsi ya why it is important kufanya ordering in advance and why you need to know hizo requirement za nyumba yako. Bila kujua requirement za nyumba yako itakuwa ngumu. Na pia ukikam hapa tutakufunza njia ya how utajiintegrate na community ama hawa marafiki, ujue how to supplement whatever you have through the community activities kama is fishing, kwenda hunting, kwenda fishing, na hizo vitu zote, cause unajua lazima tuko exist. Pia kuna zile donations tunafanya to the community, kuna zile wanatufanyia as nani migrants huku ama watu wageni, kuna contributions za church na hizo vitu zote. Okay, so but also kitu nimerealize during winter bado kama wako wazungu pia kama wale wako Alaska, they don't hawakulangi sana kama vile wanakulanga during summer. Season ya winter huwa wana minimize ile kiwango ya chakula wanakula. Unaelewa? Vile ungebomoa kisembe jioni mara moja, utapata hapa hiyo sembe anaweza kula lunch na akule dinner. Cause wako careful ku make sure hizo supplies zenye wako nazo lazima pia ziwa last mpaka wakati summer itafika. Unaelewa? And that is a strategy cause I mean haimaanishi like kukula too much pia haisaidii, cause bado kukiwa winter activity mingi huwa ziko minimized. Activity si mingi kama summer. So na vile unaweza kuwa unashinda ukitembea huko nje ukivisit marafiki nini nini during summer, winter haiwezi fanyika cause most of the time wakati kuko winter na huku Alaska iko a bit extreme, iko extreme up to like sometimes hata kwenda below 50, below 60 Celsius, eh? Activities iko minimized, hata kuvisitiana kuko minimized, hata kwenda outdoor sana kuko minimized. So you are not involved in a lot of physical activities. That means hata mwili yako pia haihitaji kukula sana. So kuna vile they moderate. Mzungu anajua kumoderate na hata pia sisi tumejifunza kumoderate. So kuishi hapa kuna involve a lot of kujiintegrate na kulearn skills na kulearn the ways of living here. That's why unasikianga kusettle haikuangi rahisi. Kusettle ni process cause lazima ujue kama saizi mambo ya chakula tunaorder wapi, how do you order from Amazon, supplies inafika after how long?
Lazima ujiintegrate na community. So kusettle takes time. Bado naweza sema mpaka sahii hatuko settled, hatujajua everything, but bado kila siku it is work in progress. Lakini kama elders, hey, America ina respect elders. Elders ni watu very important to the society. Na anything that happens in the community, elders anakuanga priority. Kama kuna food donation inafanywa, elders first. Kama kuna government aid, elders first. Kama kuna nini nini, elders first. Huku elders huwa wameheshimika sana, ama wale watu wamezeeka, na pia wanapata a lot of government support, especially kuishi huku Alaska, cause unaona Alaska iko kind of remote na iko cut off, lakini pia the quality of life iko bado mzuri sana. Ukikuja huku Alaska ukaya few months, hautasikia kutoka huku tena. Kuna a lot of peace in this place, watu ishi, kuna a lot of social life. I think ni vile kuko cut off from other states, so kuna a lot of social life, na the only way to survive huku ni kukaa na watu na kuishi na watu. So kuna a lot of social life bado, na kuna a lot of activities za summer, kuna a lot of activities za winter, unaelewa? So hakuna kuboeka, kuna activities mingi. I think kuna video nimewahi fanya huku, unaweza ingia kwa YouTube yangu Lucky Boy USA, uscroll down utapata kuna video fulani nimefanya how I keep, imeandikwa how I kept mentally strong when I landed in Alaska. So unaweza watch hiyo video uone zile activities zenye huwa tuna involve nazo. So in terms of food, kuna vile huwa hizo ndizo strategies mostly huwa tuna focus ku keep the cost of living a bit cheaper. Kuna vitu ziko expect, kuna vitu ziko rahisi, lakini usipojiplan hiyo mshahara mtu analipwa hapa kama mwalimu or any other profession, unaweza pata unalipwa, but most of it inaenda kubuy food and other things. But kuna vile hapa lazima uregulate life, ujue the do's na unajua the don'ts. Anyway, watu wangu, for today ama for this week, hivyo ndivyo nakuelimisha, hivyo ndivyo nakwambia jinsi ya kusurvive hapa Alaska. Kama in case utawahi jipata huku Alaska, unaweza watch hii video, you can reach out, unaweza ni weka swali hapo kwa comment section, nitaijibu ama ninaweza iunda video ingine nikiwatch video yako. Thanks kuwatch hii content. Please nilikie hii video. Kama unapenda content yangu nipigie subscription. We, si rahisi. Si rahisi manze hata kugain follower like hii video yangu inaweza watchiwa na watu 100 na nipate ka subscription kamoja. So manze, kama umewatch hii video mpaka ikafika hapa mwisho, usininyime hiyo subscription. Nifinyie tu, nifinyie tu hiyo subscription. Anyway, kila siku ni kugrow, ni kugrow, na nataka kuwaelimisha huku, na nikicompare na life ya Kenya, manze naweza waambia hapo Kenya mumebarikiwa. Kenya imebarikiwa na vitu mingi. Ni vile kama hujawahi toka outside Kenya huwezi jua zile baraka ziko hapo Kenya na zile opportunities ziko hapo Kenya. But Kenya nakwambia ni country mzuri, ni country mzuri, na hata sijui kama like unapaswa kuwa una complain ati uko Kenya ati maisha ni ngumu. Wewe ng'ang'ana na hiyo maisha yenye iko hapa. Okay, ukikaa huku, in case upate luck ya kukaa huku, pia utaenjoy life cause we are fortunate tuko hapa na tunashukuru Mungu. But before upate hiyo opportunity ya kukaa huku, we shukuru Mungu kwa country poa in so many dynamics. Kuna advantages mingi huko. I think only advantage ya kuishi Kenya ni in case hauna job ama hauna biashara ama hauna employment. Sasa hapo ndio utafeel life iko ngumu. But in other ways kama environment, kama climate, kama social life, kama friends, kama nini, my friend, social life, hey, Kenya it's the best country ya kuishi hapo. Lakini we love Alaska. We have friends in Alaska. We have made so many friends in Alaska. We have integrated ourselves now fully in Alaska. We love this place. We love the winter. We are keeping ourselves mentally strong by attending many community functions. We are still developing more friends. We are volunteering more to the community organizations that are here in Elder, at Elder Center, at the school and all that.
Alaska is an amazing country. I feel like right now, I feel like this is the most best environment that I could be right now. Okay, this is an amazing place. I love the beauty of Alaska, the white environment, the frozen, you know, the frozen ice, the snow, the snowflakes, the adventures during winter, things like snow machines. What? I love snow machines, right? Anyway, a lot of stuff here. So Alaska is good. I love Alaska right now. I feel like I was meant to be here. And we are contributing to the community. We love the support and the help that we are giving to the community, helping kids to learn here. My wife is doing an amazing job teaching, and we are contributing to this community as much as we can. So Alaska ni mzuri watu wangu. So anyway, thanks manze, thanks kunipatia hii subscription na thanks kunilikia hii video. Life in diaspora, life in America, Kenyans in America. Oh yeah.